Rosemary Godfrey. Nilimwachia mtoto rafiki yangu, akawa anakaa naye. Alikuwa anakaa naye kwa baada ya miezi miwili. Kila nikienda kumwangalia mtoto hana shida, ila anapenda kunililia, lakini baadaye akanambia mtoto sio namchukua mtoto, usimchukue mtoto maana baba yake baba Sali ukimchukua atanielewa vibaya, kwa nini mtoto ameondoka na wakati nilikuwa nakaa naye mwanzo. Sasa nikamwambia sawa, kaa naye. Amekaa naye. Sasa kuna siku kanipigia simu akasema mtoto kaja kuaje? Nikamwambia kwa nini? Mtoto sasa hivi amebadilika hali, chakula anakuwa anaweka chini ya makochi, chini ya kitanda. Nikamwambia basi naomba nikae naye ndani ya siku mbili nimchunguze, nijue shida ni nini. Akaniambia sawa, naomba niletee nyumbani. Akaniletea mtoto. Baadaye wakati wa kulala sikumwangalia mtoto kama ana tatizo gani. Kumwangalia wakati wa kulala mtoto akaniambia aje mama, siwezi kulala naumwa. Wapi? Huku hivi mama yake Sali kanichapa alafu kanipasi. Kwa nini? Kuja kumwangalia ndo nikakutana na makovu, mtoto kapasiwa kweli, kaumia. Basi sikuongea tena. Mama kaja. Mama yangu, yani mama ambaye hapo tu, ambaye nakaa naye jirani. Akaniambia shida ni nini? Na wewe rafiki yangu kaja. Akasema inabidi tumchukulie hatua. Nikamwambia mwache tu, acha tumsamee. Lakini baadaye mama akaniambia naomba tuende kituoni. Kweli tukaenda kituoni, kufika tukamshtaki. Tukakatia pe free, tukampeleka mtoto hospitali katibiwa. Kwa hiyo bado mtoto anaendelea na matibabu mpaka sasa.
Kwa nini wewe uliamua
Rafiki yangu kwa Yesu kwamba labda alelewe, niko naye na kwa vile mimi niko kazini ndio maana niliamua kumwachia na yeye niliongea naye vizuri kweli, mtoto akawa anasomea hapo kwake, aendelee kwenda shule na mtoto wake. Mgongoni, yani mwili mzima naona kachapo mwili mzima, lakini kaunguzwa tu vima kwenye makalio. Na yeye hakuniambia kama ni yeye kamunguza. Hajakiri kosa lake, ila naomba tu msamaha. Ndani ya miezi karibia miwili.
Na mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 4. Mtoto wangu ana miaka 4. Baba mtoto yuko nyumbani, huko kijijini. Na mimi niko toka muda nakaa na mtoto wangu huku huku mjini. Mimi natoa matumizi katika makubaliano ni kwamba nikiona chochote nampa, hela nampa yote nilionaye, lakini siku nikikosa basi anatoa.
Kwa kweli sio kweli, kwa sababu tulimuomba wahusika msamaha, muhusika mwenyewe anasema amesamehe, lakini alivyosema yeye.
Eh, ndio. Eh.
Kwa hiyo ndo tuna kikao cha leo.
Je, huyo mtoto ulikuwa unakaa naye
Nimekaa naye toka mwezi wa pili.
mwezi wa pili kwa makubaliano gani?
Aliniambia anaomba nikae naye mwezi mmoja, anatafuta chumba aweze kukaa naye yeye mwenyewe mtoto wake. Sasa mimi nilimchukulia kama ndugu yangu kwa sababu ni rafiki yangu.
Ndio.
Akaniachia toka huo mwezi mpaka leo.
Mm.
Sasa mimi kuna kazi nikawa nimepata,
Mm.
na hiyo kazi nikawa siwezi kwenda, na maana ukuta naenda naye saa 11, nikasema mtoto atakuja kuumwa.
Mm.
Nikamtafuta mama yake akawa hapatikani, lakini nilipompata nikampelekea.
Ndio.